Hii maneno. Oh, Bwana Spika, mi nitaongelelea tu jambo hayo jambo yote hiyo yenye umesema. Bwana Spika, I'm really concerned na umejua saa zingine huwa sipati nafasi ya kuongea hapa. Kuna vijana wengine wako tu kwa kona fulani wanataka wajulikane. Nao vijana sasa, kuna kijana mwingine amesema abductiwa akapelekwa Vihiga, alitekwa nyara akapelekwa Vihiga, then akatupwa kwa barabara, yeye akaenda kwa disco matanga, akacheza na wanawake, akacheza na wanawake, ikifika asubuhi akapanda gari akarudi Nakuru. Bwana Spika, hebu kaa chini ukijifunga kwa mlango ukijiuliza hiyo swali. Hii kijana alipotea sijui one week ago, sijui 2 weeks ago, then anapatikana Vihiga, then place amepatikana akasikia ngoma ikilia pale, akaenda kwa hiyo disco matanga akaanza kudance. Hebu sikia hiyo story. Yeye ameamka tu kwa barabara akaenda kudance, akona fare saa hiyo. Bwana Spika, huyu jamaa akona fare, anarudi Nakuru. Hebu fikiria hiyo story, fikiria tu hiyo story. Already ako ametekwa nyara, lakini ako na fare na aliachwa wapi? Vihiga, kwa barabara. Na bahati nzuri, for the first time in the last 5 years kumekuwa na ngoma ya matanga Vihiga. Hiyo siku ametekwa nyara, kuna ngoma ya matanga inaitwa Disco Matanga, udugudugu ya Waluhya. Watu wa Vihiga, si mlibaningi hii disco matanga? Kwa nini jana ilikuwa juzi? Ilikuwa tu ya huyo kijana ndiye apate nafasi ya kurudi. So Bwana Spika, umejua kuna kitu nataka kusupport Kim kidogo, just from other end. There's something called abduction is a very dangerous thing. But hao vijana kuanza kucheza na abduction, umejua hii ni mchezo ya hao vijana yenye hata next time hata mi nikipotea mtadhani hata mi nimejificha kwa disco matanga. Ndio hiyo hao vijana wameanza kufanya kwa hii Kenya. There's something which happened na hao Wakikuyu ndio walianza hii kitu. Wacha niwapatie historia kidogo, Bwana Spika. 97 kuna Mkikuyu pia alijificha tu vile hao vijana wanajificha hii. Wakikuyu wakalia ati ilikuwa hiyo time ilikuwa Moi na huyu Uhurukenyatta huyu. Huyu Uhuru ndiye akiingizwa siasa. Si alikuwa amevai. Huyo Muhia akajificha akanyamaza kwa kona, watu wakapiga kelele, amekuwa kumbe ni alikuwa amejificha kwa mwanamke fulani. Akarudi siku ya mwisho, mwananchi wakampigia kura, wakamhurumia kwamba umeteseka, umeteseka sana, tunakuhurumia. Kumbe huyo jamaa hakuna mtu alimteka nyara. So sisi watu wa mlima, hii strategy yenu ya kujificha unaapia, I am telling you that hii kitu will affect other people, kwa sababu siku moja utadhani kwamba ndugu yangu huyu amejificha kama jinsi watu wa mlima wanajifichanga, alafu wanarudi, kumbe ameuawa ya ukweli, ameumizwa. Mtu yule jamaa amerudi kama amenyoa punk, huh? Amenyoa punk, yeye ni msafi, anaongea kizungu. Wewe my friend, okay, mi nilikuwa arrested, mi sikuwa abducted. My friend. Anyway, by the way, that's a good question, but let me respond. Wacha niwaambie. The first thing kwa mtu ametekwa nyara, uanga si uchunguzi. Unafanyiwa kitu inaitwa counseling. The first thing yenye uwezi sahau hata kama wewe umeishi Amerika miaka ngapi ni lugha yako ya mama. The first thing what you must not forget is your mother tongue, but you can forget any other tongue. So huyu mtu, Abduction interferes with your mental and it interferes with your psychology. So the first thing, I'm not expecting you to speak a fluent English, okay, after abduction. I don't expect that. First of all, anza kuongea Kikale ama Kikuyu. Anza na hapo. Tukulete pole pole, tuende tukunini. Huyu jamaa, bwana Speaker. Abduction gani mtu amechukuliwa anarudi, then yeye sasa ndio amenyoa punk hizi za vijana mpya hizi, sijui zinaitwaje, mtaniambia vijana wadogo. Inaitwa box. Amenyoa box. Naambiwa inaitwa box. Huyu jamaa ndiye amenyoa box. Huyu jamaa mwenye anasema ati abductiwa. Huyu jamaa ako na fare. Huyu jamaa ameenda kucheza kwa matanga usiku. Remember, nilimsikiza jana, by the way, huyu jamaa kuwa anasema ametoka wapi. Yeye alikuwa anaanza tu story pahali pa matanga. Hapo ndio story anaweza piga, anapiga, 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 hiyo gari ikakuja ikafika Nakuru akatulia. Alafu kuna swali I think Ken ameuliza. Itakuwa kuwaje hao vijana time anashuka tu hivi kwa gari akitoka Western, MP na media washafika. Media ndio ijuange kitu kuna mtu amewatip kwamba umejua yule jamaa sasa ameshatoka matanga Vihiga, anakama saa hii ako Kericho, so mkue area, mkue area, mkue area, mkue area. Hii gari itakaa hivi. So Bwana Speaker, it is unfortunate that these kids are taking some serious things for granted. Na ubaya ya Wakenya ama uzuri yenu, nyinyi roho yenu wanga ni nyepesi, mnahurumia hata watu wengine mfai kuhurumia. At one point I was sisi na watu wengine hapa hata sisi tuliabductiwa hapa. Hapa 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 hivi. Mimi niliabductiwa pale na nikanyongwa na polisi tatu nne hivi pale. Wengine hivyo hivyo hivyo. Hao watu walikimbia na sisi. Mmewahi kimbia? No, tuliamuka tukiwa Ruai. But walikimbia na sisi. Ilikuwa hivi, hiyo gari haikufuata ile. Hiyo gari sijui ilikuwa inapiga kona gani. Tukashtuka ile Ruai, sijui nilikuwa naona tu msituni, umejua mumelalishwa aje. Watu wa Ruai mnaona hiyo msituni. Tulikuwa tunaona tu hiyo msituni hivyo hivyo hivyo, tukashtuka tu tuko mahali. But Bwana Speaker, kenjaribu kusema ni hivi. It was something which was very short but traumatized. Haikuwa kitu rahisi sana, but haikuwa kitu imetake long. So unataka kuniambia kijana anaongea kizungu, kijana ameshiba, kijana hata long yake amechange. Alipotea na long ya black, ako na long ya blue nini? Alirudi na long ya blue, brown, sijui brown.
Anasema Mluya amempea.
Ati Mluya kwa matanga amepewa longi mpya.
Mluya.
Amechange tu. So Bwana Speaker, I think the Republic of Kenya, despite any political inclination na anyone, me, you, or any other person, and I know that you hate Ruto because some other people hate him. Wengi wetu, by the way, si ati tu wanachukia Ruto kwa sababu umeambiwa umchukie. Kwa sababu hata wewe ukichukuliwa ukaletwa hapa useme kwa nini hutaki Ruto, huna hata point moja. Lakini sasa because ulishaambiwa huyo jamani mbaya, na hakikisha kwamba umesema ni mbaya mpaka 2027. But my point ni kwamba these people wana incite vijana wadogo, vijana wadogo wameanza ujinga za zile na 97 za kujificha na kurudi kujificha. I promise you, hao vijana siku moja watajifanya tu wamejificha, kumbe ameingia kwa choo akakufe huko. Tudanganyie government kwamba imeangusha hii kijana kwa choo, kumbe ameanguka mwenyewe. So let us learn kwamba hao vijana wasaidiwe. Finally,
Kwa majina naitwa Nicholas, mtu wa baba mwenyewe, lakini nilikuwa nataka kuuliza rafiki yangu swali moja. Anasema hao vijana wanajichukua, wanaenda wanajificha, wanakuja wanajitokeza, lakini kwa social media, kwa TV, kwa kila mahali tulikuwa tunaona majamaa wanakuja na double cabin na hizi masubaru, wako paka na pistol, wako paka na pingo, ukinama ya kwa abduct hivi ni pingo. So nilikuwa nataka nisaidie hao wenye walikuwa na hizo mapingo na pistol walikuwa wakina nani?
Ndugu yangu, karibu kwa bunge la mwananchi. Hapa huyu tunamuita memba. Jamaa ni sabuni. Huyu tunamuitanga memba. Ukimwaddress mtoto mwenye akiwa kwa floor, huyo ni memba. Yes.
Asante Bwana Spika. Bwana Nicholas, kuna na members wote, kuna mchezo ya town. Kuna kitu inaitwa mchezo ya town yenye watu wengi hawajui. Unaona hapa bwana, wacha nikupatie example ndio niingie hiyo story yako. Kuna mchezo ya town yenye huwa inachezwa kwa hii bunge, for example. Unaona watu wa town wanajiita pale nyuma. Wanasema sasa leo naenda kutukana na nini, lakini wewe msifu. So that wewe ukimsifu umwambie kwamba unamfanyia kazi akutumie kitu alafu tugawane. So mdosi akipigiwa simu kwamba watu wanakupinga lakini mimi ndio nakusupport, sasa tume hiyo kitu, alafu wanagawana. Hata hapa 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 hapa. Kwa hapa hapa wanachukuana hapa, wanasimama pale, wanakubaliana, wewe tukana, mimi na support. Nitaambia mdosi kwamba mimi ndio na support, so nikipatiwa na kugawia. Hii ni mchezo mzuri, but mchezo ya town ya hii abduction, first of all I want you to think hii kitu wanahakikisha kwamba kuna kitu inaitwa CCTV kwa area. That's what they make sure first. Wanahakikisha kwamba hizi magari number plate imeonekana, so that mkuwe na story ya kusema. Story ya tatu, au watu wanahakikisha ya kwamba wameenda hivyo, alafu story inaanza. For example, hii kijana mwenye alipatikana Vihiga kwa kina Mudavadi, kwa kina Ruto, ilikuwa village yao. Huyu kijana alikuwa the last time alionekana alikuwa na Okiya Omtatah. Ati ametoka kwa ofisi ya Okiya Omtatah, alafu vile anakaa anapita tu barabara hivi, ati hao watu wanamchukua, wanamweka place wanaweka, wanaenda na yeye. Alafu anapatikana kwa kina Mudavadi kidogo kidogo. So point yangu ni hizi vitu huwa zinafanyika intentionally to send a certain signal to some other people for political expediency. Sasa tuseme mtu kama mtu yeyote tu akitaka kukidnapiwa, you can even not know. Mtasikia tu rumors kwamba alitoka na hajawahi rudi. But hii wanahakikisha kwamba iko kwa place kamera iko, alafu mnaletewa hiyo kamera kwa TV zenu ili muone. So my friend, hizo ni mchezo za town, huwa tunaziona hata hapa kwa bunge, hizo iko nje, ziko. So don't worry about that. Usio worry hata about pingu. Watu wako na mapingu hata hapa hapa ndani. Asante sana. So mambo ya mwisho Bwana Speaker ni mambo ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga is turning 30 years old today. He's very young. He's turning 30 years. Raila Amolo Odinga amefightia Kenya for very long time, and kila mtu anajua, kila mtu hapa anajua kwamba mwenye amepigania hii Kenya na sahii amehakikisha kwamba Afrika inakuwa moja ni Bwana Raila Amolo Odinga. Na ni nyinyi bado mnajua kwamba ndi mpate democratic right ya kusema kitu unafaa kusema pahali unafaa kusema ni because of Raila Amolo Odinga. But Bwana Speaker, wacha niseme kitu. Raila Amolo Odinga amepigania demokrasia, lakini kuna watu wanasahau kitu fulani. The Constitution of Kenya 2010 ikutuambia kwamba unaweza tukana tu mtu.
Where your rights ends is where rights of other second person or third person begins. Sahi for example, ndugu yangu, siwezi tu anza hapa ati nikutukane kwamba hiyo ni right yangu. That is not my right. And let us learn kwa hii bunge kwamba watu, unaona mtu ametukana mtu mwingine, mtu ametukana Raila Amolo Odinga, ni tu wanawahurumia kwa sababu maybe hamna pesa, wewe ndio tajiri kwenu, na so unamtukana, akukushika akakupeleka ndani, akuweke tu wewe, aanze kupiga kesi na wewe. Wewe umetukana Ruto, matako ya mama ya Ruto. Umetukana nini tena? Makende. Tena nini wametukana? Kichwa.
Wanachora Kasongo amekufa.
Wamechora picha ya Ruto sijui amekufa. Huwa wanakuacha tu kwa sababu wewe ndio tajiri kwenu, yenye kama amekuchukua kwenu itaanguka. So huwa wanakuacha tu ikue hivyo, lakini sio haki yako kumtukana. Huwa anaona tu hakuna kitu, hii kijana yeye ndio tajiri kwao. Wanawajua huyu ndio tajiri, huyu ndio ametegemewa. So huwa ni ufuatiliwi. So that does not mean that you abuse people. Unakanyaga mguu za watu. Na huyu mwenye anaitwa Wadwa, watu kama Senator 2027 hawa wanaweza kuja hapa watukane mtu kabisa, alafu ukimnyang'anya microphone ukimuuliza na kwa nini unafanya hivyo, anakuambia hiyo ni right yetu. The Constitution of Kenya did not envisage such things that you can abuse someone and say that it is your right. So the fight for Raila Amolo Odinga should not be taken for granted. It should not be taken for granted that huyu mzee amepigana. Sasa vijana wadogo mwenye wamezaliwa 2009, kwa sababu yeye ajui mambo mingi, sasa anaweza tu kutukana, anasema mimi ni Gen Z, mimi ni Gen Z, mimi ni kijana mdogo, mimi tunajua vitu mingi, ni social media time. So let's learn and let's learn something from Raila Amolo Odinga. I know one day he will not be there. But will your videos be seen in future when you become old that way ulikuwa unatukana tu watu? Ati huyo mzee vile alikuwanga mdogo, yeye alikuwa tu mtu wa matusi, hakuna kitu hapo. Wewe pia utakuwa mzee. And finally, Bwana Speaker, I'm told that kuna watu wanasema Raila retire. I retire from what? There is nowhere Raila kwanza, yeye babake alikufa, mamake alikufa. Raila ana kazi. Yeye watoto wake amekufa, yani ni mtu tu ako hivyo. So wewe unataka retire na afanye hata kazi. Kwake unapata tu Winnie ndiye anafanyanga kazi Tanzania, anamlisha. So wewe unataka retire na afanyi kazi. Unataka afanye kazi wapi? Raila aliwacha kazi 2013, Bwana Speaker.